Si ndio? Mambo yetu ambayo pia tumepanga ni huu mambo yetu ya mabarabara. Mmeona nileta through committee ambayo nilikuwa nayo, nikaleta pale maji hapo Mtetemo. Tumetengeneza hiyo maji, lakini watu wa ODM wakakuja wakanionea wivu ati kwa sababu mimi nakanusha mambo ya serikali kama wanafanya vibaya. Wametoka kwa baba akona makua, bakona makua. Lakini nataka niwaambie sisi, mimi kama kijana Peter Salasya ndio mbunge ambaye amejulikana Kenya yote mzima. Na hata upande wa performance yote Kenya yote mzima, mimi niko pale number 1. Na hata walikuwa wakasema number 5, lakini Wakenya walisema mimi number 1. Nataka niwaambie ya kwamba sitakoma hata wanitoe kwa hiyo mambo yao ya broad based. Mimi nitakuwa kuremain kuwa sauti ya mwananchi. Ndio mlisikia wakati rais alikuja pale Mumias, mimi nikasema ya kwamba hiyo mipango yao ya SHA haifanyi kazi. Nikasema hiyo mambo yao ingine hii, msichana wetu tafadhali nisamee kidogo, ninajua uko hapa. Maana nikasema mambo ingine hapo na pale. Nikasema haifanyi kazi. Lakini nikawaambia kwamba kuna watu ambao wako karibu na rais lakini hawamwambiangi ukweli ya vitu ambayo inafanyika. Lakini mimi nitawaambia kwa sababu tunataka hii hata SHA venye koti ilikataa hiyo mambo ya new model funding, tunataka pia ile SHA itolewe kwa sababu cartels wameshachukua na wanataka kuharibu maneno. Mimi nilikuwa nimesimama hapa, wamechukua ule muhindi ambaye anaitwa Jayesh, ambaye yeye ndiye amechukua, ni mwenye Bliss. Hata ukitaka kufanya unaenda kule authorization sijui wapi. SHA imeleta na macomplication mingi kabisa. Na hiyo ndio tumesema kuna ile government executive order ambayo ilikuwa imetolewa ya kwenda kumerge zile government agencies and institution na kuzitoa pale. Nataka niambie wale ambao ni rais wa Kenya, hatutakubali the way they have interfered na mambo ya NHIF, the way they have interfered na mambo ya funding ya model. We will not allow any collapse of any institution ambayo iliwekwa pale na wale viongozi ambao waliona umuhimu wayo. Na pia kuna ile maneno ambayo inaitwa austerity measures, na wakaweka pale wakakata the expenses kwa different government agencies. Ati wanasema ati wanakata expenses. Nimeona juzi budget wameweka 4 point something trillion. Last waliweka pale na tuoni Kenya ikienda mbele. Sisi tunataka tuulize watu wa ODM na watu wa Kenya Kwanza, tutauliza maswali, na ikifika 2027 kama mtabadilika, nyinyi wote mtaenda nyumbani, mpende msipende.